Sasa tunatengeneza biti za namna nyingine. Kuna biti za namna nyingine kama mfano 4/4 au C. Alafu nyingine inaitwa nini? Kuna 4 ya 2/4 au kuna 4/8. 4/8 na 2/4 the same. Ukiambiwa 4/4 na C ni sawa, kwa sababu C inamaanisha common measure. Common measure ni 4/4. 4/4 ndio unaikuta hata kwenye maprogram mengi ya kutengenezea muziki, ni kipimo kikubwa ambacho kinaelezea mapigo mazima. Sasa tunakuja kutengeneza biti ya mtindo wa huo. Biti zile huwa zinalia kwenye mtindo, mfano sikiliza, labda tuchukue rumba yoyote hapa hapo, usikilize inavyoenda. Sikiliza hii rumba yoyote. Hii ni 4/4 hii. Utajuaje biti ni 4/4? Kama umezoea mapigo utakuwa tu unaelewa. Italia mfano mzunguko 1 2 3 4, mfano ting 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 ting. Mfano sikiliza hii. Umeona eh? Mfano nyingine unalia labda nyingine inaliaje? Zipo za namna nyingi, mtu tafute nyingine mfano. Usikilize, nataka usikie mapigo manne yanavyolia. Unaona kama hiyo? Unasikia hiyo ni 4/4. Tin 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 tin. Hiyo ndio 4/4. Naona watu wengi wanachanganyaga 4/4 na 2/4. 2/4 biti yake huwa inaenda tu tin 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 chambon tin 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 chambon tin tin, yaani inaishia tu hapa mizunguko miwili afu inarudi ilipotoka. Na nne yenyewe inaenda mara nne. 1 2 3 4. Hiyo ni 4/4. Ila mfano 2/4 inaenda mfano wanakwaya jicheke, wanakwaya jicheke, ting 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 ting. Yaani inaenda tu afu inarudi mwanzo, umeelewa eh? Alafu ile tin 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 tin. Wanakwaya imbeni kwa bidii, wanakwaya imbeni kwa bidii, tin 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 tin, wanakwaya jichekeni, wanakwaya. Hiyo ni mbili ya kwa hiyo tuje sasa kutengeneza, kama mshajua nature ya hayo mabiti, tunakuja sasa tunabonyeza wapi? Niliwaambia mnaenda kwenye sehemu imeandikwa nini?
Pattern.
Hapo mmenisoma vizuri. Pattern. Ukishaenda kwenye pattern utaona sehemu imeandikwa 4/4 au 2/4. Sasa sisi tunatengeneza ya ngapi? Ya 4/4. Umeelewa eh? 4/4. Tusikilizie tempo yake. 4/4 tempo yake tuanzie ngapi labda? Labda 240, 200, 140, 140. Ukienda 240 ndio mwisho wa kinanda, hakina tempo zaidi ya hapo. Hapo ndio mwisho wake. Kwa hiyo inabidi tusikilizie hapo. 1 2 3 4. Kuna kitu kingine unakasikia. Utasikia king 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 king. Umeona eh? Biti la kwanza linakuwa na nguvu. Biti la tatu pia linakuwa na nguvu. Sikiliza kwa makini. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Umeona eh? Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo kwenye king inakuwa ile biti ya nguvu, ile accented beat, ile mdundo wa nguvu. Ya pili ku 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 ku. Kwa hiyo 4/4 ndio inakuwa utofauti wake na 2/4 upo kwenye mapigo hayo. Yenyewe hii accented beat ni beat ya kwanza na ya tatu. Wakati kwenye 2/4 accented beat ni ile beat ya kwanza tu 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 tu. 4/4 tu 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 tu. Nahisi mnanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo Hapo unatakiwa utengeneze kitu mpaka huo mzunguko umalize lilie 4 4. Kwa hiyo lazima hiyo beat either uwe unaifeel kichwani au uwe uliwahi kuisikia kwenye kinanda au uwe tradition yako unayotoka labda kabila au la nini. Kuna beat imekaa mitindo hiyo, ama unaweza ukacreate kitu chako wewe mwenyewe kichwani. Umesikia? Mfano tutengeneze beat ya namna gani? Tin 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 tin. Mfano kama unataka kutengeneza namna hiyo, kwa hiyo inabidi uende kutafuta hivi. Umesikia kama hivyo eh? Tin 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 tin. Umeona eh? Kwa hiyo unaenda hivyo mzunguko huo. Tin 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 tin. Umeona hapo imelia vibaya. Kwa sababu gani? Nimeweka kwenye mapigo ambayo sio. Kwa hiyo itaenda mwendo mdogo mdogo kama hivi. Kwa hiyo tunaifuta hizi zote. Tunaanza kufuta huyu tin. Tunakuja huyu mwingine, tunamfuta zile nota zote tulizozibonyeza tunazifuta. Unaishikilia, umeona eh? Jinsi ya kuifuta, unaishikilia hivi kama ni huyu, hapo unaenda clear pale. Clear, okay. Utasikilizia. Umeona hizi zimefutika zote. Kwa hiyo sasa ndio unakuja ili utengeneze ile, lazima uende kwenye hii hapa kwa sababu inakimbia, kwa hiyo utaenda kwenye hiyo. Umeona eh? Sikilizia sasa hapo. Mwanafunzi mwingine ameongezeka, karibu sana.
Asante.
Okay. Kwa hiyo tunaendelea. Beat yetu inalia, lazima uwe unaifeel kichwani. Tin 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 tin. Kiongozi wako ni nini? Metronome hicho. Chenyewe tu kinaenda hivyo. Sasa wewe ndio utengeneze beat humo. Tin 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 tin. Nimekuambia ukitaka ilie sana utaigonga kwa nguvu. Umeona kama hapa imelia kwa nguvu hii. Hii imelia kidogo. Tosha, si inasikika vizuri eh?
Ndio.
Kama inasikika hivyo sasa unakuja unaongelea na vitu vingine. Mfano hivyo vitu lazima tu uvifeel kichwani vya kuchanganya changanyia hapo kiki bado. Umeona eh? Tiki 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 chi, hapo ni tiki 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 chi tiki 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 chi tiki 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 chi tiki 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 chi, kuona? Umeona eh? Kwa unakuja ule mzunguko wako tena. Tiki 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 chi tiki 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 chi. Umesikia mambo hayo?
Ndio.
Kwa hiyo mfano hapo sasa ili uende vizuri, kiki hapo hatujaweka. Tuje kwanza kwenye kiki. Kiki yetu tumesema ile ya kwanza inakuwa na nguvu kuliko inayo nyingine.
Ya
Ya kwanza na ya ngapi?
Ya tatu.
Na ya tatu. 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Tunamalizia sasa, ilikuwa imebaki kiki. Kiki yenyewe beat yetu inaenda hivi. Kwa hiyo hapo utaenda tu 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 tu. Umeona eh? Hapo tayari. Hiyo beat unaweza kuitengeneza hivi afu ukaja ukaenda ukaibadilisha, mfano ikawa kwenye 2 ya 4. Umeona?
Kwenye 2 ya 4 ukitaka uibadilishe hiyo, unataka kutengeneza 2 ya 4 nyingine, unashuka tu hapa T, alafu unaisikilizia. Umeona hapo imekuwa 2 ya 4. Ikienda 4 ya 4 ile ndio tutengeneze inakuwaje? Ukitaka iwe 3 ya 4. Ni wewe Mungu wetu uliyeumba vyote. Kwanza usitengeneze biti mara nyingi, watengeneza tu moja afu ukaimodify humo humo ndani. Na hisi mmenisoma zaidi eh?
Ndio.
Okay, asanteni. Leo tulikuwa tunajifunza jinsi ya kuprogram kinanda cha EL-90. Watu wengi wanasema oh, umetengeneza hazijatosha, hatujaelewa vizuri. Sasa hapo mshindwe. Leo na wanafunzi wamenitembelea wengi sana. Ukishamaliza biti yako hivyo umeipenda, unaenda tumeitengeneza kwenye ngapi? Kwanza unasikilizia kwenye 4 ya 4, ndio ilikuwa inalia vizuri eh? Haya, kwenye 4 ya 4 kwa utaenda tin tin. Utaenda labda D ngapi? Labda D8. Unataka uweke kwenye D8. Hatujui kwenye D8 lakini kuna nini kule. Na assume tu hamna kitu. Unaenda t. Okay. Basi. Asanteni, huo ndio mwisho wa tutorial yetu. Tuendelee na mambo mengine, karibuni na siku nyingine sana.
Asante.